Vipi lakini?
Safi.
Vipi chakula tayari?
Chakula bado.
Bado.
Hivi mume wangu, unaonaje ya maisha tunayoishi? Unajua mimi mwenyewe nimechoka sana. Yaani nimechoka kila siku. Njaa tumepata leo, kesho hamna. Yaani nimechoka kweli. Ndio, umejitahidi, umepata kazi ya udalali. Kazi yenyewe ndio hivyo, umeacha sasa hivi sijui imekuwaje. Hivi kweli maisha yetu tutaishi mpaka lini wenzio? Yaani nimechoka na watoto. Basi yani mtu mpaka kama unadhalilika. Yaani mimi nachoka.
Lakini mke wangu, najua, lakini mke wangu hupaswa kulalamika hivyo. Unajua maisha ni sawasawa na mchezo wa karata. Kuna kushinda na kushindwa. Kuna kupata na kukosa. So haikupaswa kulalamika hivyo. Na kumbuka maisha tumetoka mbali.
Hapa tulipofikia ndo pagumu zaidi.
Hapana mke wangu, usimkufuru Mungu. Unajua katika maisha riziki ni kitu ambacho tunacho. Ogopa sana kutamani kitu ambacho huna na huna uwezo ukipata leo wala kesho. Kitakuumiza. Kikukuumiza, matokeo yake yatakuwa ni masononeko kwamba kwa nini mimi niko hivi na mwenzangu yuko hivi. Lakini ukupaswa kulalamika hivyo, najua ni maisha tu haya ya muda mchache.
Haya, maneno yako nimeyazoea ndio hivyo hivyo. Haya, kodi imeisha. Tunafanyaje na tunaenda wapi?
Ni sawa kodi imeisha, lakini naomba niachie mimi na nitajua jinsi ya kufanya. Niamini mimi mke wangu.
Nimechoka.
Hapana, usichoke, usichoke. Maisha ndio haya. Ipo siku tutafanikiwa. Cha msingi na kukusihi mke wangu, hem, jipe moyo. Ondoa mawazo yote potofu kwamba mimi mbona kwa hivi mwenzangu kwa hivi, ondoa. Sawa. Muamini Mungu, ipo siku tutafanikiwa. Kwani wenzetu hawa walitumia njia gani kupata mali na pesa? Wanaishi vizuri. Si ndio sisi mke wangu? Hapana bwana, usifanye hivyo. Sawa? Usifanye hivyo kabisa, yani ondoa mawazo. Sawa? Andaa basi chai, sawa eh?
Shemeji yupo kwanza humo ndani?
Hayupo, ametoka huko kwenye mizigo yake.
Kama hayupo afadhali. Maisha yanaendaje?
Ndio hivyo hivyo shoga yangu. Na maisha yangu.
Hivi hujionei huruma wala uchoki, maskini ya Mungu. Mwenyewe upo tu umekaa kimya. Sio kama maisha hayo unayoishi.
Kama vile kwenu umeua shoga yangu. Wewe kupendeza utaki. Kila siku kinguo hiki hiki. Kila ninapokuona shoga yangu wewe kinguo kimoja.
Nywele tatu kama anaenda mkoeni nakwambia. Kaa konda mtoto watu, maji hapa na ndo lita 10 inakaa.
Kabisa shoga yangu, maana kula kwenye tabu. Kila kitu shida shoga yangu. Kwenu umeua, fanya uende kwenu shoga yangu. Kaa.
Sasa mnaniambia mnanichamba jamani.
Hata kuchambi tu nakwambia tu.
Maana ile jumba litakuangukia. Jumba bovu shoga yangu. Utaki kukaa kwenye nyumba nzuri? Kwanza kwenu una nyumba nzuri shoga yangu. Cha kung'ang'ania kukaa hapa kitu gani?
Shoga yangu nampenda mume wangu na mtoto huyu, mimi naanzaje kurudi nyumbani?
Kupenda napenda huko. Kwanza mwambie shoga yangu, unataka upende wapi kwanza?
Mwenyewe mwana kalizika nywele zake tatu kila siku kama anaenda mkoleni, maskini ya Mungu.
Utateseka hapo.
Na asipoangalia mwezi huu ujao atakufa. Maana soka kukonda huko.
Maana
Yaani ndio kama mimi ningekuwa yeye sasa hizi siku nyingi nishaondoka kwetu.
shoga yangu hata mimi mwenyewe ndo ningekuwa ndo yeye. Kitambo. Shoga yangu sasa tumekuja tu, tumekupa ujumbe huo. Kama utaufanyia kazi haya, kama ukishindwa kabla nyie hatujui mapenzi yenu, tusiingilie.
Lakini kweli wenzangu mmependeza.
Wewe kazi wote unapenda kwa hivyo hivyo.
Jamani.
Kwa heri shoga yangu.
Sisi tunaenda sokoni wenzio.
Haya haya. Wasalimieni huko.
Habari zenu?
Salama.
Kuna uzima leo?
Kabisa.
Mzima huko.
Hebu subiri kwanza.
Kuna jambo jirani? Jambo gani tena? Mbona unanitisha hivyo?
Tukwambie.
Niambieni.
Hivi ndio unafanyaje mtoto wa watu vile? Mtoto wake anateseka, yaani unamtesa. Kama sio mkeo, unamfanya kama vile mfanyakazi, manake nini?
Katoka kwao na vinyamanyama maskini mtoto watu, lakini alipofika kwake hata akivaa nguo kama machungu katika mti.
Hey, quiet. Ina maana haya ndio mmenitia hapa.
Ndiyo ndo tulokuitia.
Ina maana mmekaa mmechunguza familia yangu kuanzia juu hadi chini, mnaangalia familia yangu kwa mambo kama haya ya ujinga ujinga tu. Mmekosa kazi kufanya au?
Babwe, tumeyaona ndio maana tumekwambia.
Nisikilizeni. Mimi na mke wangu ni mambo asili. Nyie hayawahusu na haipaswi kunisemesha kama hivi na kuniambia ujinga kama huo. Kama kuna mwingine mniambie, ila huu ujinga kama huo sitaki kabisa kusikia. Mnyamaze kimya, sitaki kabisa.
Subiri kwanza hapo.
Ingekuwa sisi tungekuwa hatuoni, tungenyamaza kimya, ndio ndani kwenu. Mbona ndani sisi hatujasema, tunasema tunaoyaona.
Kwanza mbona siku hizi hatumuoni? Yuko wapi? Au ndio ushamtimua mtoto wako kuondoka?
Haya kuhusu, labda mniambie lingine.
Na akiondoka ndio vizuri.
Mna shida gani labda muongee zaidi ya hilo? Maana naona kama vile mnatetea tu makelele. Sasa mnampigia mbuzi gitaa acheze.
Bora mtoto ataondoka babu we. Maana alipauka hatari.
Haina shida. Mmekosa kazi ya kufanya.
Hey. Halo. Utasanda mkao.
Siamini kama unaondoka. Mke wangu usiondoke. Mimi siamini kweli. Please mke wangu. Please nakuomba. Usifanye hivyo nakuomba. Kumbuka ni mengi tumeongea, ni mengi tumeongea. Lakini iweje leo ubadilishe mawazo hivyo? Kumbuka. Nakumbuka unipa ahadi ya kwamba hutoniacha na ni vingi ambavyo tumewekeana ahadi. Iweje leo ubadilishe mawazo hivyo mke wangu? Kumbuka tupo kwa ufukweni pale. Nilikuahidi ya kwamba kuna zawadi kubwa nimekuandalia na bado sijatimiza. Iweje uondoke kabla sijatimiza mke wangu? Nataka na nani peke yangu hapa nimekuzoea. Please mke wangu.
Lakini ahadi zote hizo hazitimii bana.
Hapana, usifanye hivyo. Usifanye hivyo mke wangu. Basi naomba hata mwanangu niishi naye.
Washikaji, kwa mpira wa juzi. Yaani nakwambia pale, yani kichuya pale. Ingekuwa kama kichuya, angekuwa ameshafunga.
Nini kichwana?
Anaongelea nini?
Kama kichwa yenyewe.
Kama kawaida Ikiwa wenyewe siku ya mjuu, wa fresh babu.
Kama kawaida bwana.
Fresh babu. Halo jamaa, fresh, wewe jamaa mbona alikuwa kama amelala hivi?
Bwana mishe vipi mwanangu? Mwanangu acha tu.
Eh?
Kalizika na maisha. Maisha. Bwana mwanangu acha maisha magumu.
Baba unaonekana mpaka mistari.
Maisha magumu hapa na walaji sasa hivi. Mwanangu maisha magumu. Labda niwape background ya maisha. Unajua tangu siku ile nilipopata kazi ya udalali. Sio kwamba naamka saizi na maisha mazuri, hapana baba. Unajua kazi yangu nilikuwa nafanya mara kwanza, kazi ya udalali. Nimefanya kazi ile mwanangu, yani nilichambulia mimi nimepigwa tu mwanangu. Kweli mwanangu.
Acha wewe.
So mnacheka, mimi naachana, mimi nimepigwa, nimemchukua mshikaji, yule baadaye nimefika naye pale kwenye chumba pale. Basi nyumba yenyewe bovu ile nimemuingiza shaka, basi amenigeukia mwanangu. Amba kati nini kanipiga chemba kirefu, unajua?
Katembeza eh? Kakutembezea.
Mwanangu mimi ningekufa msinge niona hapa basi tu, na kwa uwezo wa Mungu tu baba.
Eh bwana, alafu nakuhurumia rafiki yangu.
Kama hivi miausho.
Hamna hizo changamoto za kazi, kila kazi na ugumu wake.
Mwanangu sio kazi ile basi tu.
Hivi akitokea Nandi akakwambia njoo niogeshe vipi?
Nandi.
Eh, Nandi.
Nenda.
Unaenda? Bwana maswali yake huko.
Hizi kazi mwanangu mimi sinalipwa au sio bwana?
Baba, haina shida rafiki yangu.
Mimi sinalipwa.
Ah, fresh. Kuuliza wewe utakataa?
Wewe unakataa?
Sikatai.
Sasa
Wewe kumwogesha mtoto kama yule, hata mimi siwezi nikakataa.
eh Jamani sasa mimi ngoja nifike basi kati pale. Nimewapa tu washikaji zangu na kuwapa hiyo issue kama kuna kazi tunachotona tu mimi nipo maskani muda wote nipo nyumbani tu unajua. Kwa tutaonana au sio?
Baridi sawa. Ah, fresh.
Sasa mwanangu pamoja basi baba.
Wewe unatokea tokea sasa.
Poa poa.
Baridi. Ah. Kwamba kutokana siku ile ulivyokuwa unaongelea kuhusiana na kazi nini, unaona? Katika pita pita zangu nilishakutana na jamaa moja hivi anahitaji mfanyakazi. Unaona?
Ndio.
Kwa kumsaidia, akasaidia nini kazi zake kule na nini dukani kwake. Mimi nikasema ngoja nimfuate yule rafiki yangu kwa sababu yule rafiki yangu ana shida na kazi na saizi hana kazi. Unaona? Kama utakuwa tayari naweza nikakupeleka hapo kwa bosi. Okay.
Niko kwa sababu tangu siku ile kijiweni pale nilikuja kukuambia bwana mimi na shida ya kazi.
Yeah.
Kama unavyojua fika kabisa kwamba mimi kazi zangu za udalali.
Yeah.
Sawa. Kazi ile mimi nimesha kupigwa tu yani. Kwa hiyo nikaona kazi hii sije kaniua bure, nikaamua niache. Kuanzia siku ile mpaka leo sijafanya kazi, wala nipo natafuta kazi mpaka dakika hii.
Kama utakuwa tayari hata saizi tunaweza tukaenda, mimi nikakukabidhi kwa yule bosi ukaendelea kufanya kazi.
Mimi niko tayari. Mimi niko tayari hata sasa hivi.
Sawa, kama tunaondoka twenzetu.
Haina shida tu.
Kwa sababu milioni 600 ukigawanya katika milioni 300 ndio sawa. Na hizo ndio maana nikasema katika milioni 300. Ya, kama ni hivyo ni sawa. Okay.
Ah, bosi.
Unaweza kukata simu mara moja, kuna watu nahitaji kuzungumza nao. Karibuni.
Ah.
Oh.
Asante bosi. Huyu kijana bosi ndo yule, kwa sababu siku ile uliniambia kwamba unahitaji mfanyakazi, nikaona bora nije naye huyu.
Sawa kwanza.
Nikaona bora nije naye.
Nafurahi sana kwa kumleta, na ile kazi yako nilokuambia kuwa kuna kibarua ambacho nitakupa wewe utakifanya kama kawaida, ila hii inapaswa kufanya huyu, ataifanya huyu.
Aya, sawa bosi.
Na kuna nyumba nitakukabidhi, utakuwa unaishi. Lakini huyu naona tumwachie tu hii awe anaishi katika nyumba hii.
Okay. Sawa bosi, haina shida.
Yeah.
Sasa bosi, mimi nataka nikuache kwanza kidogo kwa sababu kuna kijikazi fulani naenda kumalizia.
Sawa kwanza. Hiyo haina shida, ila kesho asubuhi naomba tukutane mimi na wewe.
Aya, sawa, haina shida.
Haya, kwa heri.
Aya, sawa.
Hebu mtazame kwanza.
Sana sana.
Maisha ndio yalivyo, maisha ndio yalivyo, na maisha yanabadilika, unajua.
Nashukuru sana bosi, nashukuru sana.
Ya, Mungu atakujalia na mambo yako yatakaa sawa.
Nashukuru sana. Mungu akubariki sana.
Nawe pia.
Akubariki sana.
Nitapenda tu endapo utafanya kazi yangu kiuaminifu, nitafanya vitu vikubwa zaidi ya hivi.
Sawa, shukrani bosi.
Okay, basi haina shida.
Nashukuru sana bosi.
We shall meet you together.
Asante.
Hagara mash.
Ah.
For money, for money, for money, for my money. You can see this area. Okay? Do you look to this house? The around, man. Okay? You can check for this time. Yeah. Yes, sir.
Kwani kitu kingine kuchelewa safari.
Habari jirani.
Salama, karibu.
Asante za saizi jamani.
Nzuri.
Na tumekaa kwa muda mwingi tunapiga stori, tunapendana. Kikweli nimepata kazi mjini Kariakoo.
Eh?
Kariakoo center kabisa, na bosi wangu amenipenda kwa jinsi nilivyokuwa nafanya kazi kwa ubunifu, amenipa na nyumba ya kuishi Kariakoo.
Na nyumba.
Hadi nyumba nimepewa. Basi mimi sina muda mrefu sana, ngoja niwaache, ila tutawasiliana.
Haya mwaya.
Nawatakieni heri jamani.
Haya, safari njema.
Hata mkono baraka jamani. Vipi, mbona mna huzuni vipi? Au niwachie la soda kidogo? La soda bwana, nitagawana basi, sina hela nyingi sana, ni hiki kichache, nitagawana.
Haya, tunashukuru.
Shukrani sana.
Haya.
Haya, tutawasiliana jamani, mimi naondoka.
Haya,
Haya. Asante.
wasalimie mjini.
Haya.
Bye.
Mwisho ubaya aibu.
Sio zimetushuka kama vijiko.